Samia Suluhu Hassan ni ujumbe mzito, lazima tuupokee na Dr. Samia oye! Leo ndio siku kubwa zaidi kwa sababu tunapokea mchango maalum kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama nilivyosema, wadau ni wengi na siwezi kuwataja wote, ikiwa ni pamoja na mimi mwenyewe siwezi kuwa najitaja, maana ni wajibu wangu kama mwananchi wa Itezi kushirikiana pamoja na ninyi. Lakini niruhusuni nitaje hii michango ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na naamini kwa sababu yeye ndio rais wetu itakuwa imewakilisha ya sisi sote tuliochanga. Tumeona michango iko mbele yetu hapa ya chakula, ya magodoro na ya mambo mengine. Na hapa tulipata salamu kutoka kwa Dr. Nchimbi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alitoa salamu hapa za Mheshimiwa Rais, lakini leo zimekuja maalum, sema maalum. Na mmeanza kuzisikia kutoka kwa mkuu wa mkoa. Ukiacha ongezeko la vitu ambavyo huko nyuma mlishavipata vingine, leo ni nyongeza. Lakini leo ujumbe maalum ambao tumepewa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba ndugu zetu ambao nyumba zao zimefukiwa watapewa viwanja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili alilotufanyia wana Mbeya mjini. Tunafahamu changamoto hizi kama nilivyoanza kwa kutoa salamu mwanzo, ziko maeneo mengi, lakini sisi hapa tumepewa hiki cha ziada. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba salamu hizi mimi nimepewa nikuletee, ama maelekezo haya nimepewa nikuletee, lakini ni dhahiri wanaitezi lazima wasikie mbunge wao akimshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa mchango huu mkubwa. Na baada ya kutaja mchango huo wa Mheshimiwa Rais wa viwanja, ni dhahiri kutahitajika hapo watu kujenga haya majengo. Niombe sasa wadau wengine kuendelea kujitokeza, hawa ambao wanapewa viwanja hivi kwa sababu wanapewa katika mazingira ambayo kwa kweli nyumba zao zimefukiwa na hawana uwezo hata wa kutoa hata tofali moja pale. Basi kila mmoja wetu aendelee kujitoa, aone namna anaweza kuchangia hata matofali, anaweza kuchangia simenti, anaweza kuchangia mabati na mambo kama hayo. Tunawakaribisha wadau wote kuendelea kushirikiana na wananchi wa Itezi ambao nyumba zao zimefukiwa. Na kama nilivyosema, nitoe tena wito wadau wote ambao wanalifahamu jambo hili na sasa watalisikia pengine kwa sura nyingine, kwa sababu hata mimi nimefika hapa, basi tuendelee kuwatazama ndugu zetu hawa. Chakula kabla ile michango iliyotolewa leo tayari kilikuwa kinaweza kuwapeleka kwa miezi mitatu, na leo wataongezewa hiki kingine na vifaa vingine, lakini ni dhahiri mchango bado unahitajika. Kwa kuhitajika huko, tunapokea mchango wa kila mmoja, na kwenye orodha ile wako watu hata ameleta 10,000 imeandikwa, ninawashukuru sana. Kwa hiyo wewe lete hata 1,000, tutaongeza na 1,000 ya mwingine, tutanunua sukari. Karibuni sana. Lakini pia vifaa vya ujenzi, niwaombe tena ndugu zangu, tuendelee kusaidiana ili ndugu zetu hawa warudi katika hali waliokuwa nayo mwanzoni, na wao waendelee na maisha kama sisi wengine. Sasa nafahamu hapa kundi la waathirika liko tofauti. Wako wale ambao athari zake ni wale ambao nyumba zimefunikwa na lile tope, lakini wako wale ambao athari yake ni kwamba kuna hofu kwa sababu lile tope halijamaliza safari, kwamba mvua ikinyesha inawezekana hizo nyumba zikapitiwa. Wote hao tuendelee kuwatazama kwa pamoja ili na wao ifike mahali ambapo wanaweza kurejea sasa katika maeneo yao. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa, mimi nikuombe kama ulivyofuatilia na watu wa TARURA kipindi kile na watu wa TANROADS, hao watu watusaidie, kwa sababu pia hao watu ambao wameathirika kwa maana ya kusubiria kurejea majumbani kwao kwa sababu wanaogopa tope litawafikia, basi watazame namna kama inaweza kuelekezwa, kwa sababu pale kuna bonde, ili hayo matope yaelekezwe huko, hata mvua ikinyesha yaelekee huko, ili sisi wengine sasa ambao hatuna sababu ya kukaa hapa turejee kwenye majumba yetu yale ambayo hayajazikwa na yanaweza bado yani sisi tunaweza kurejea kwenye nyumba zetu. Waje watazame namna hilo tope wanaweza kulielekeza sehemu ili mvua ikinyesha yaelekee huko, kuliko kukaa namna hii na mvua haiishi leo kwa huku Mbeya. Sasa hatutaweza kukaa mbali na majumba yetu kwa muda wote huo na majumba yetu hayajapata athari zinazofanana. Kwa hiyo kwa wale ambao nyumba zao zimezikwa Ni kweli wao watapatiwa viwanja, lakini sisi wengine ambao tunaweza kurejea majumbani, basi tutengenezewe mazingira ambayo tutarejea majumbani na athari zile zisitupate.